Muungano wa opposition kuhakikisha ya kwamba ni one term. Semeni one term. One term. Kenya tumeingia kwa shimo kubwa na hakuna njia ingine ya kujitoa kwa hiyo shimo ambayo tulijiingiza sisi wenyewe, lakini ni sisi wenyewe pia tutajitoa huko, si ndio? Tumesoma ile masomo ambayo inahitajika. Ujinga itakuwa kusoma somo halafu narudia hiyo makosa tena, ama namna gani? Kwa hivyo sisi tuko pamoja. Mheshimiwa Kalonzo ni wa nyumbani. Hapo mmesikia Gatithine, hao ni watu wangu, ndio walikuwa wananipigia kura. Hao watu Gatithine. Antu ba Gatithine bwe babeya mueni renge. Basi hapo ni nyumbani Tigania East. Kule nilikuwa mbunge. Mnajua baba ya Mheshimiwa Kalonzo alikuwa na nyumba ingine hapo hapo hapo. Nilikuwa naenda kumuona hapo Gatithine. Na mama yake si yuko? Mama yetu ndio huyu hapa. Kwa hivyo tukiwa pande hizi tuko nyumbani. Tuko na ndugu yetu hapa. Kiongozi ambaye anaheshimiwa kabisa, ambaye ana msimamo mzuri, ambaye anaweza kutupeleka mbele. Ama namna gani? Ile muhimu ni tuungane pamoja sote, tusiwe na mtu kule nje, tuweze kwenda mbele. Na kama vile Mheshimiwa Linturi amesema, Meru iko sawasawa, isiwaweke wasiwasi. Tukiwa hapa tukishikana hivi, msiwe na wasiwasi yoyote. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa sababu ya muda alikuwa tata kuwaonyesha tu, sikuweza kwa sababu muda hukuwa mrefu, niliambiwa tu juzi, nimekuja na wanachama kama watatu hivi, wakuje tu waonekane. Gen Z one term. One term. Sasa hiyo inasikika mpaka Meru tukiwa hapo. Suko na Mheshimiwa Bwana Baita hapa. Bwana Baita ni wala Baita huko Nairobi. Nafikiri salamu tu asalimie kwa sababu ya muda. Salamu tu. Ndio huyo. Alafu tuko na Bwana Pius hapa, Pius Mutua, mudhoni wenu hapa. Pia wasalimie kwa mikono hivi. Na tuko na Timothy. Timothy. Kijana ambaye anataka kiti anataka kiti ya senator ya Meru. Pia tuko naye hiyo, sema one term. Na pia tuko na Secretary General, huyo ndio alikuwa nataka wasalimie kidogo, ako karibu na Gen Z, Bwana Walukwe. Bwana Walukwe anatoka Siaya. Mnataka kusikia habari ya Siaya? Bwana Walukwe.
Asante. Harambee! Harambee! Well, policy ukitaka kusema PNU tunasema kazi iendelee. Ukisema kazi iendelee unasema one term. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Asante sana kwa kutukaribisha huku. Tumeshukuru na tunasema tutaendelea kushikana ndio tutengeneze serikali 2027. Asanteni.
Asanteni sana, tupeleke salamu Meru. Tupeleke salamu za one term Meru. Semeni one term. One term. Asanteni sana.
Sasa nitamuitia mtaalamu. Wacha ile Raila alisema anapelekea Ruto wataalamu. Mnataka kuona mtaalamu ambaye ni mmoja wetu, amekuwa Attorney General juzi juzi, amekuwa Minister wa Public Service, mtoto wake akatekwa nyara, mtoto akatekwa nyara, alikuwa speaker wa bunge. JB Muturi, wanaenda Makeria Kikamba.
Asante. Jameni, Msimamo ni msimamo. Sasa kwa sababu vile Mheshimiwa His Excellency amewaambia, alikuwa ile ya speaker ni mimi nilitoka. Hii ya AG ikafanywa ukarabati. Hata saa hizi mnaona vile inafanywa. Hii ya waziri Ruto akafanya mambo yake. Si sasa mimi lazima na mimi nichukue kazi nyingine. Kazi yangu ni kuhakikisha William Ruto ni William Ruto ni kuna kazi nyingine mimi niko nayo? Nataka niwaulize Gen Z, William Ruto nilipoenda kwake kumwambia mtoto yangu ameshikwa, alipiga simu kwa Noordin Haji, mtoto akaachiliwa. Nikamuuliza, kwa sababu ni wengi wameshikwa, familia zao hawajui wako wapi.